Hey yo, what's good? Hii ni Mwendokasi TV kama kawaida, kama kawa si jukumu letu ni moja tu kupita kila sehemu ya muziki wa Bongo Flava, kiwanda chetu, lakini pia kujua mambo mengi yanayohusiana na burudani. And by the way, leo tunatoka hapa mpaka kwa jirani zetu 254 Kenya, ambapo pale pia tuna mengi ambayo tunatamani kuyafahamu pia leo kupitia Mwendokasi updates each and every day. Mimi naitwa Kide the Best, niko na my brother from another mother John Monga, and here we got our brother, tumfahamu kujua yeye ni nani pia. Oi, ni aje?
Poa sana, poa sana.
Mzuka.
Niko poa kabisa, namshukuru Mungu.
E bana, tayari Watanzania wanakusikiliza pia, wangependa kufahamu nani na ujitambulisha, unatokea pande zipi na issue ambayo unafanya pia of course ni music.
Okay, kwa majina mi naitwa Tinu. Jina la usanii ni Tinu, lakini wengine huniita Tinu Gwencha. Gwencha ni jina pia ya wimbo wangu ambao niliufanya wa kwanza. Mimi ni msanii kutoka Kenya. Mimi hufanya nyimbo za kizazi kipya.
Alright, kuhusiana na swala la kizazi kipya, so hiyo ndo ngoma yako ya kwanza ambayo ilifanya vizuri au inakuwaje ikawa ime relate kwenye jina lako?
Kwa kweli Gwencha ni wimbo ambao nilirekodi nikiwa kidato cha pili.
Oh, yeah, Gwencha inamaanisha nini? Kwa sababu mimi naweza nikasikia Gwencha nikabaki na shangaa, Gwencha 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 ni kitu gani?
Okay, kwanza kabisa Gwencha ni inamaanisha kuwa introduction, kujiintroduce.
Eti.
Na Gwencha ni jina la Sheng, lakini wimbo wenyewe ukisikiza, although ni rapping, wimbo wenyewe ukisikiza nimetumia Kiswahili sanifu.
Mm. Mm.
Gwencha kwanza, kwa sababu ilikuwa ni wimbo wangu wa kwanza, so unajua ilibidi kwanza, unajua kila mahali ambapo unaenda ama kila kitu ambacho unafanya na watu hawakutambui, yani hata kama ni wewe vile tumepatana na wewe, kuna kitu ambacho watu hufail kujua, yani kujiintroduce.
Mm. Mm.
So mimi kwa sababu ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kuingia kwenye industry ya muziki, nikaamua kwanza kujiintroduce. Ndio hiyo sasa Gwencha, nasema kuwa kwa mafans wangu nimejigwencha, Afrika mzima nimejigwencha, na pia kwa wasanii nimejigwencha, yani nimejiintroduce.
Mm. Mm.
So kwa ule wimbo najieleza mimi ni nani na nimekuja kufanya nini katika industry ya muziki na niko kwa industry ya muziki hadi lini. Yani nimejieleza kabisa kwa huo wimbo Gwencha.
Oh.
Alright, ilikuwa ni mwaka gani na ulikuwa unasoma labda au ilikuwaje?
Wakati huo nilikuwa kidato cha pili, wakati huo ni enzi nikiwa shuleni, hapo ndipo nilifanya hicho kibao cha kwanza na kikanipa umaarufu sehemu moja kule Kenya ambayo inaitwa Nakuru, kaunti ya Nakuru. So pale nikajulikana na watu wakaniita Gwencha.
Okay. Alright, hapo hapo ningependa kufahamu sheria labda za nchini Kenya unapokuwa unafanya muziki na bado upo shuleni, kunakuwa hamna ugumu wowote ule labda kwa kutokana na sheria za nchi na vitu kaa hizo?
Okay, unajua kwanza unapofanya muziki, hebu rudia hiyo swali maanake umepotea kidogo tafadhali.
Naulizia kuhusiana na sheria za nchini Kenya, mtu anapokuwa shuleni and then anafanya music at the same time, hamna ugumu wowote ule labda ama uzibe ambao unakuwa unawekwa na nini?
Okay, kwanza kabisa wacha niseme kuwa sheria ipo na pia sana sana pia unajua kitu cha msingi kuwa tena ni wazazi. Unajua kwanza, kwa mfano mimi nilipoanza muziki hamna mtu yeyote ambaye nilihusisha katika masuala ya muziki mimi, maanake nilikuwa pia naogopa, yani wazazi wasije wakajua, maanake wakijua ingeleta uzushi. Hayo ni maoni yangu ambayo nilikuwa nayo wakati enzi hizo, lakini baadaye nikaja kugundua kuwa pia mzazi, unajua inategemea na kuelewana na mzazi. Swala la muziki katika pia shuleni, unajua pia unaweza kuwa unafanya muziki na pia kama unafanya vizuri shuleni, hapo hamna utata, sioni ubaya wowote hapo.
Oye, tukibaki hapo hapo kwenye sheria labda za hapo Kenya, nilikuwa napita kwenye Instagram nikakutana na posti ya Otile Brown. Of course Otile Brown ni mtu kutoka huko huko nyumbani Kenya. Alikuwa ana complain kuhusiana na sheria mpya ambazo serikali inataka kuziachia kwa wasanii, kwa maana kwamba mnatakiwa mwanze kuzisajili YouTube channel zenu, mwanze kulipia mapato. Kwanza we kwako hii taarifa unaifahamu na umeipokeaje kama msanii pia?
Okay, hii taarifa kwanza nimeifahamu, lakini jinsi ambavyo wanasema, unajua okay, hapo kusema kweli hapo unajua kwa kila kitu kina advantage na disadvantage. Kwa wasanii ambao wanaanza sasa hivi itakuwa ni changamoto kwao kwa sababu ya mapato. So unajua wakati unaanza muziki kwanza kuna hii capital, so Ikiwa hivyo sasa capital tena ita increase, so hapo patakuwa na utata kidogo, especially upande wa wasanii ambao wanaanza sasa hivi.
Oh yeah. Oh. Lakini kuna jamaa mmoja ambaye ni msanii kutoka Kenya, nilipata nafasi ya kuzungumza naye. Akaniambia kwamba unasema kuna msanii nilipata nafasi ya kuzungumza naye anatokea Kenya.
Naam.
Nikawa napiga naye story mbili tatu kuhusiana na maisha ya wasanii wa Kenya.
Naam.
Akaniambia kwamba Kenya ni wasanii ambao yaani majina yenu hamwangaiki yawe makubwa sana, kwa sababu kwa Afrika Mashariki Kenya ndo nchi pekee ambayo ina wasanii ambao mna pesa sana ukifananisha na nchi zingine, lakini majina yenu sio makubwa sana, ila kiupande wa fedha mko vizuri. Kwanza kuna ukweli kwenye hili?
Kwanza kabisa wacha niseme, unajua, wacha kwanza, kitu cha kwanza usanii pia, unajua muziki pia ni biashara, bali na kipaji ni biashara.
Mm.
Kitu cha kwanza unafaa ufahamu hilo.
Mm.
So pale ambapo msanii ambapo wanapoanza muziki, kuna ile kitengo ambacho hutenga cha pesa, kwa sababu wanajua kuwa wanaanza muziki.
Mm. Mm. Mm.
Unajua, kwa sababu unahitaji kwenda pale studioni, unahitaji unajua kuna unafaa ulipe producer pale, yuko pale pia yeye analipa, unajua kuna malipo ya stima.
Mm.
So muziki pia inahitaji kuwa uwe na kipato, yani uwe umesimama kabisa kifedha.
Oh yeah.
So pale ni kujipanga. So akisema hivyo ni kuwa sasa alikuwa anamaanisha kuwa huwa tunaanza kama tumejipanga, yani kicapital mfuko. Lakini sasa upande wa kwenyu mimi ambavyo ninajua, maanake nina wasanii marafiki zangu kule, nyinyi kwanza, kitu cha kwanza, yani msanii akiwa na kipaji, pesa baadaye.
Oh. Mm. Mm.
Lakini unajua nyinyi yani mna mioyo ya kusaidia kabisa, although pia hata Kenya tuna mioyo ya kusaidia, lakini nyinyi kwanza mnasema pesa baadaye, unajua.
Oh yeah.
So pale yule msanii anakuwa yani hana chochote, yani hajakuwa yani poa kimfuko. Sasa unajua tena kitambo tena apande juu itamchukua muda kidogo.
Mm. Yeah.
Alright, so hii pia tunaweza tukaicombine kama sababu mojawapo ya kusababisha mziki wa Kenya kurudi nyuma, kwa sababu kabla ya kipaji inabidi underground ama upcoming artist awe na pesa, capital.
Hiyo inabidi kwa sababu unajua producer pia pale anasema anahitaji pesa alipe stima. So na pia mwingine unasikia kuwa wa producer wengine wanasema kuwa wanafaa walipe nyumba, mambo kama hayo, kodi. So inabidi sasa ujipange kimfuko, hata kama una kipaji inabidi ujipange kabisa.
Alright. Sawa, tuzungumzie swala la kampeni ambayo iliwahi kufanyika ile ya kupiga nyimbo za nyumbani, yaani kwamba wasanii ambao wanatoka nje ya Kenya wanakuwa hawapewi tena kipaumbele, na inaonekana kwamba wanabania wasanii wa nyumbani. Hii ilifanikiwa vipi na unadhani ilikuwa ni sawa kwa upande wenu kuhakikisha kwamba game ya muziki nchini Kenya kwa nchi za Afrika Mashariki pia inarudi kwenye map?
Kwanza kabisa nashukuru kwa sababu ya malalamiko. Unajua hayo, wacha niseme kweli. Kwa kweli kuna mabadiliko kama 60% hivi kuna mabadiliko ukikompea na hapo awali. Manake hapo awali kusema kweli media walikuwa wanapatia yani chances mingi, priority, first priority ilikuwa ni outside our country. Sasa lakini baada ya kieleweke tukasema kuwa wasanii kwanza wa Kenya wapewe nafasi, pale yenyewe kuna mabadiliko madogo, ingawa bado hawajafanikisha kabisa.
Right. Tuseme kwa takwimu tu za haraka haraka, unahisi kwamba kipi ambacho kinaangusha yani industry ya Kenya kwa ujumla, tukiachilia mbali kwamba zamani mlikuwa mnafanya vizuri na nini, kipi hapa katikati ambao unahisi kwamba ni chanzo kikubwa cha kusababisha mziki wa Kenya kudrop na sasa hivi kuonekana game ya Tanzania iko juu kuliko game za nchi ya Afrika Mashariki hizi?
Kwanza kabisa competition, kitu cha kwanza ni competition, na kitu cha pili ni kuwa unajua wasanii wengi sana Kenya, wengi wetu Kenya sisi hufanya mambo na rapping. Tanzania wao nyingi hufanya, Tanzania wao hufanya mambo na nyimbo za mapenzi, nyimbo ambazo zimetulia, although pia hata Kenya kuna wale wasanii ambao kuimba tu kama Tanzania, lakini sasa wengi wetu Kenya sisi hufanya mambo na rapping, yani nyimbo za sherehe sherehe, sio za mapenzi sana.
Alright. Na hii inaweza nikaungana na moja kati ya raia wa Kenya ambaye pia ni mchekeshaji Eric Omondi ambaye aliwahi kusema kwamba wasanii wa Kenya nyimbo zenu si romantic. Yani sio kwamba nini wala nini, yani zinakuwa haziko romantic and that's why game yenu inakuwa ngumu sana kupenya hata huku kwetu na vitu kaa hizo. Ni kweli mziki wa Kenya hauko romantic ndio maana unashindwa kurule mziki wa East Africa?
Kwanza kabisa hapo Sitakubaliana naye na sitakataa, lakini kitu kingine unajua game ya Kenya kusema kweli, unajua wengi wetu Kenya sisi ni rappers na pia sisi hupenda yani mambo na ku entertain. Pia yule ambaye alisema hivyo yeye pia ni entertain, ni yeye hu entertain watu. So ukiangalia sana kando na muziki, pia sisi hupenda yani ku entertain. Unapata unakuja kupata kuwa katika muziki tunafanya two in one, una entertain na pia unaimba. Na lakini kwa wengine pia kama Coast hivi kuna wale ambao huimba kama Watanzania, so yani tuko mixed up.
Okay. Hapo kuna kuentertain ndo ambapo watu wanasema kwamba mmepitia kigezo cha kuentertain, mmeanza kuwa na zile tungo jojo, yani kuwa na nyimbo ambayo uimbaji wake ni mwepesi, style yake ni nyepesi, ili kuweza kuna na ndo game ambayo hivyo inakuwa inataka game ya nchini Kenya sasa hivi, ama ni kwamba ni trending ambayo ipo, labda inawezekana kuswitch au inakuwaje?
Kwa kwanza wacha niseme kuwa Kenya mafans, unajua tena wakati msanii anapofanya mziki huwa unajua kwanza mziki ni kama vile nilikuambia, mziki ni biashara. According na Kenya, mazingira ya Kenya, unajua kwanza pia hata wewe kama wewe ni mfanyabiashara kwanza unataka unajua customer wako ni nini, ni kipi wanapenda na ni kipi hawapendi. So pale pia mafans wetu Kenya wao hupenda muziki aina hiyo ya entertainment.
Alright. So moja kwa
Ukienda YouTube pale, ukiingia YouTube utapata kuwa ule wimbo ambao ulifanywa na style ya entertainment unapata views mingi kuliko wimbo ambao yani uliimba yani kama wa mapenzi hivi. So ina maana kuwa Kenya wanapenda wimbo za uigizaji kabisa yani.
Sawa sawa, turudi hapo hapo kwenye game ya muziki nchini Kenya pia. Ningependa kufahamu kwa sasa hivi yani upinzani ukoje, kwa sababu nafahamu kwa Tanzania tuna wasanii watatu ambao ni wakubwa. Tuna Diamond Platnumz, tuna Alikiba pamoja na Harmonize, wasanii ambao wana changamoto kubwa sana, competition na kuwa kubwa na timu zao ambazo zinaleta ile chachu na muziki unazidi kwenda mbele zaidi. Kwa Kenya wasanii watatu ambao wana upinzani na changamoto kubwa ama ushindani mkubwa ni wasanii gani?
Kwanza kabisa wacha niseme Kenya ni Kenya yenyewe, mimi nashukuru sana, sisi ni watu tofauti, although unajua sasa pale kwa hao wasanii inapatia yani msanii yani morale yani anafanya kazi kabisa, lakini Kenya ni tofauti sana.
Alright.
Kenya vile ambavyo si hufanya ni msanii leo hii msanii akisha rekodi ngoma iwe hit song, Wakenya wote wanaegemea kwa huo wimbo moja. So ule wimbo tutausikiza, mafans watausikiza, and then mwingine msanii mwingine atatoka mahali popote pale arekodi wimbo uwe hit song, tena tuegemee kwa ule wimbo mpya, yani tusahau uliopita. So Wakenya wanaenda kwa kila muziki ambao unarekodiwa, yani pia wanatupa changamoto, yani wanatufanya turekodi zaidi, maanake tukisimama pia nao watapata mafans, yani vitu kama hizo yani.
Okay, na nafasi pia ya muziki wa Kenya kwa tunafahamu miaka ya nyuma ilikuwa inaongoza sana Kenya kuweza kutongoza nchi za Afrika Mashariki. So kwa sasa hivi umedrop. Wale Wakongwe ambao waliweza kufikisha game na kuweza kuonekana kwamba inaongoza kwa East Africa, wao wana mpango gani ama wanafanya jitihada gani za kuhakikisha Kenya inarudi kwenye map na kuendeleza ubabe iliyokuwa nao miaka kadhaa iliyopita katika game ya muziki East Africa?
Na kwa sasa kuna zile collabos, unajua kama Tanzania wamekuwa wakifanya collab na wasanii kutoka nchi zingine. So pia hata Kenya, yani wasanii wengine kama mimi sasa, wacha niseme mimi mwenyewe saa hizi sasa ni okay, kwa sasa siko Kenya, lakini nikirudi nishaongea, nishafanya mazungumzo na wasanii kadhaa kutoka Tanzania, tunafaa tufanye collab, yani collab na wasanii kutoka nchi zingine kusaidia sana, na hiyo ndio I think wasanii wa Kenya pia tuna, yani wengine unapata yani wanafanya collab nje, yani kuinua tena muziki wa Kenya. Maanake sasa unajua ukifanya tu Kenya Kenya peke yake, mafans wa nchi zingine wataona mnafanya tu muziki yenu peke yenu. So tunafaa tunahusisha wasanii wa kutoka nje ya Kenya.
Ni kweli kwamba sasa hivi huwezi kuhit bila kufanya collab na msanii wa Tanzania. Yaani msanii yoyote yule nje ya Tanzania hawezi kuhit East Africa kama hatafanya collab na msanii wa Tanzania.
Hiyo sikubaliani kabisa ya kutaka kuhit kama ni Tanzania kwanza Kiswahili sanifu yani. Unajua sisi wa Kenya wengi wetu yani huimba hu mix up na Sheng, lakini unajua Tanzania ukiimba yani imba Kiswahili yenyewe utahit Tanzania. Kwa mfano kama mimi kuna wimbo wangu ambao umekuwa top 10 kama wiki mbili hizo zilizopita, 2 months ago hivi. So pale huo wimbo si ati kufanya collab na msanii Kutoka Tanzania bado ni kwa sababu ule wimbo Usiogope niliufanya yani Kiswahili sanifu ambacho Kiswahili ambacho kinaeleweka, unajua. So pale sio mambo na collab.
Alright.
Labda tutarajie una plans zozote za kufanya collab yoyote hapa Tanzania?
Collab ipo, nikirudi Kenya kuna wasanii kadhaa, especially kuna mmoja ambaye nimeshakubaliana, nikirudi kuwa anakuja
Unaweza ukatudodosea kidogo labda ni nani?
Kenya na tutafanya muziki pamoja naye.
Unaweza ukatudodosea ni nani?
Kwa sasa siwezi sema, unajua itabidi kwanza wimbo ukishatoka, yani ukisha recording, hapo ndipo sasa nitasema ni msanii yupi. Sasa hivi ni kama wacha iwe surprise.
Au itakuwa surprise, sio?
Ndio.
Wasanii wetu wa Bongo wengi wana kawaida ya kwamba kabla hajatoa muziki wanatuletea kiki nyingi sana yani. Kwako hii imekuwaje yani? Una plans zozote naweza kutuletea kiki, mastanti mengi mpaka tuanze kuogopa sasa?
Kwangu katika wimbo wa Gwencha nilishajisema kuwa mambo na kiki kabisa, mimi siwezani mimi kabisa. Siwezani nao.
Hello?
Hello, mambo na kiki mimi kabisa, mimi kama mimi ni msanii Tinu, mambo na kiki kabisa siwezani kabisa, maanake katika Gwencha nishasema kwa industry yale mambo ambayo nafanya so hayo sitaweza, na nikifanya hivyo nitakuwa nimevunja ahadi katika wimbo wangu wa kwanza Gwencha. So hayo sidhani kama nitawezana kabisa.
Alright. Vipi swala la malipo? Tunasikia kulikuwa na malalamiko sana kwamba wasanii wa Tanzania ama nje ya Kenya wakija kufanya shows wanalipwa pesa nyingi zaidi. Hii pia ikaleta mtafaruku mkubwa sana kwamba kuna tatizo pia la malipo bana, wasanii wa nyumbani wanakuwa hawapewi kipaumbele na ule mkwanja ambao unatakiwa upate kwenye shows.
Naam, ndio tunajua. Kwanza kabisa, wacha nikwambie, unajua shida ni moja kwanza. Unajua pia hata wasanii wa Kenya wakija Tanzania, kuna kitu moja unafaa uelewe. Unajua mgeni kuna zile pesa ambazo yeye hutumia, yani kuna hiyo transport, unajua kuna hayo malazi, kuna zile expenses. So pale yenyewe ni kweli lazima,
Alright.
manake wasanii wa Kenya hawapewi kipaumbele kwa sababu nyimbo mingi sana, na hapo ndipo tukaja tukalalamika tukazusha kabisa kuhusu mambo na kwanza wacheze nyimbo za Kenya kabla ya kucheza nyimbo zingine kando na Kenya.
Okay. Ni wasanii gani watatu ambao unawasikiliza sana Bongo kwa sasa hivi?
Kusema kweli hata sio wasanii watatu, mimi husikiliza wasanii wengi sana Bongo. Yani unajua katika muziki ni biashara na lazima kwanza uingie sokoni ujue yani pia mwenzako anasema nini na mwenzako anaimba nini, ili pia siku moja usije ukaimba yani ukarudia kitu ambacho mwenzako aliimba. So mimi husikiliza wasanii wengi sana kule Bongo.
Okay. Ngoma yako sasa watu wanatamani kufahamu unaipataje uweze kuisikiliza pia na chochote ambacho ungependa kuongea na mashabiki kupitia Mwendokasi TV.
Okay, ngoma yangu kwanza pale niko na YouTube channel. Kisha ingia tu pale YouTube channel, search Tinu Gwencha, T hyphen N W S T W E N C H A, Gwencha. Pale ukibonyeza pale pia, na usisahau kusubscribe. Kuna ngoma zangu pale utazipata, ukiza tu zote, na pia ni vizuri tena ukicomment. Nashukuru sana.
Haina noma. Thanks for your time bro.